Mira Mohamed. Na serikali imezidi kushinikizwa kufanya uchunguzi wa haraka kuhusu kifo cha Albert Ojwang ambaye upasuaji wa maiti umeashiria kuwa aliuawa, taarifa ambayo imekoleza hasira na hisia nzito zaidi miongoni mwa familia, marafiki, wanaharakati pamoja na viongozi wakidai haki na majibu ya haraka, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Kwa siku ya tatu mfululizo, hasira imezidi kupanda kuhusu kifo cha Albert Ojwang ambaye upasuaji wa maiti yake umefichua kuwa aliuawa. Mwakilishi wa kike wa Homa Bay Joyce Atieno almaarufu Bensouda akikutana na hasira hii nje ya makafani ya Nairobi. Umati huu wakimlazimisha mbunge huyu kukatiza hotuba yake kwa vyombo vya habari, wakimfurusha kwa kile walichokidai ni unafiki kutoka kwake na chama cha ODM.
Honorable Speaker, Mr. Speaker.
Bungeni, wabunge walizamia suala hili ambalo limezidi kuibua maswali mengi, wakitaka ripoti kamili ya kuelezea ni kwa nini maafisa wa polisi walimkamata marehemu Ojwang na kumhamisha kutoka kaunti ya Homa Bay hadi Nairobi, na ripoti kutoka kwa IPOA kuhusu uchunguzi unaoendelea.
You want us to speak about these issues until when? Surely, can't we lead the country into making the right decisions on how to handle protesters, how to handle arrested people, how IPOA, Mr. Speaker, can do their job without being interfered with, Mr. Speaker? Because last month they told us they are investigating those who kill people in Angata Baragoi. To date, we don't know who it is. How difficult is it to tell the country, even just to know who are these officers that went for Albert in Homa Bay? Up to now, we don't know who they are.
There is a police cell there in Oyugis, there's a police cell in Homa Bay, there's police cell in Kisii, there's a police cell in Kisumu. There are so many police cells around there, Mr. Speaker. Why this particular police station?
Isitoshe, kisa hiki kimezidi kukashifiwa vikali mitandaoni, huku viongozi na wanaharakati wakitaka haki kutendeka.
Baba ya Ojwang anasema alikuwa akichimba mawe, amechimba mawe mpaka mikono yake imemea sugu, mpaka ameingia maradhi kusomesha mtoto, na mtoto amefika katika productive stage. Alikuwa mwalimu, anasaidia familia.
Ni jambo gani ambalo lilitokelezea mpaka tukaweza kupoteza huyu kijana wetu? Jambo la tatu, tunataka CCTV za seli zifanywe hadharani na zisiharibiwe kwa namna yoyote.
What does it benefit you as a leader when you see those kind of tears? What do you gain by doing such kind of an animalistic thing to a fellow Kenyan?
Ojwang alifariki akiwa kizuizini katika kituo cha Central jijini Nairobi, kesi ambayo imevutia umma na wito wa uwajibikaji. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.